Watu 18 wamekamatwa na maafisa wa polisi hapa jijini Nairobi kufuatia maandamano ya kupinga mapendekezo ya mswada wa fedha wa mwaka 2023. Wanaharakati hao waliandamana kutoka bustani ya Jeevanjee wakiwa na nia ya kuelekea bungeni, lakini juhudi hizo zikapigwa breki na maafisa wa polisi wa kukabiliana na ghasia. Mwanahabari wetu Ben Kirui anatupa taswira kamili ya hali ilivyokuwa.
Nyimbo za kupinga kupitishwa kwa mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 zilisheheni kwenye maandamano haya maarufu sita sita yaliyoandaliwa na harakati mbalimbali. Lakini pindi tu maandamano yalipoanza katikati mwa jiji la Nairobi, maafisa wa polisi walirusha vitoa machozi kuwatawanya waliokuwepo. Waandamanaji hawa walioungana na baadhi ya wananchi walikuwa wananuia kuelekea bungeni kupaza sauti zao za kupinga mswada huo wa fedha. Kwa wakati mmoja, vuta ni kuvute ilishuhudiwa baina ya waandamanaji na maafisa wa polisi katika barabara ya Harambee Avenue, baadhi ya waandamanaji hao wakikamatwa. Kulingana na maafisa wa polisi wa kituo cha Central, jumla ya waandamanaji 18 walikamatwa na kuachiliwa baadaye kwa bondi ya polisi ya shilingi 10,000 kila mmoja. Mswada huo wa fedha umetetewa na serikali ikisema utatoa suluhisho wa kuinua uchumi, kuunda nafasi za kazi na kuongeza mapato ya wananchi. Baadhi ya wananchi wanapinga pendekezo la kukatwa 3% ya mshahara kwa ajili ya mradi wa nyumba za bei nafuu. Vikao vya bunge vimerejea siku ya Jumanne na mswada huo tata unatarajiwa kuanza kujadiliwa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.